Hatimaye Raila Odinga amesema sitishiki na siwezi kusitisha maandamano. Kiongozi huyo wa upinzani amesema maandamano na migomo aliyoitisha dhidi ya serikali vitakavyofanyika Jumatatu Machi 20 mwaka 2023 kwenye jiji la Nairobi viko pale pale licha ya vitisho vinavyotolewa na viongozi wa serikali. Raila Odinga amesema Ruto na Gachagua hawawezi kuelewa nilichopitia. Nimekuwa nikipigania demokrasia na nimewekwa kizuizini kwa miaka 8 wakati baadhi yao wakiwa wananyonya. Niko tayari na nimejiandaa kulipa gharama kubwa huku nikipigania ukombozi wa taifa la Kenya. Kiongozi huyu ametaja sababu za maandamano hayo kuwa ni pamoja na Rais William Ruto kutoruhusu ukaguzi wa seva za tume ya uchaguzi IEBC, gharama kubwa za maisha, upendeleo ndani ya serikali kuingilia na kuvunja miundombinu wa IEBC. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Hatimaye Raila Odinga amesema sitishiki na siwezi kusitisha maandamano. Kiongozi huyo wa upinzani amesema maandamano na migomo aliyoitisha dhidi ya serikali vitakavyofanyika Jumatatu hii Machi 20 mwaka 2023 kwenye jiji la Nairobi viko pale pale licha ya vitisho vinavyotolewa na viongozi wa serikali. Na polisi waonya upinzani kuhusu mapinduzi ya serikali. Chama cha upinzani cha Economic Freedom Fighters EFF kinatarajia kufanya maandamano ya nchi nzima Machi 20 mwaka 2023 ili kupinga ukosefu wa umeme nchini humo, huku ikimtaka Rais Cyril Ramaphosa ajiuzulu nafasi hiyo. Mamlaka za polisi zimesema maandamano hayo ni jaribio la kupindua serikali, hivyo hawatavumilia aina yoyote ya machafuko. Zimeongeza kuwa maafisa 1800 wa ulinzi na usalama watakuwepo kudumisha amani katika maandamano hayo. Aidha, Julius Malema, kiongozi wa EFF, amesisitiza kuwa maandamano hayo ni alamu na ameonya kwamba yeyote atakayejaribu kuyazuia atakutana na aliyeanzisha. Taarifa kutoka nchini Afrika ya Kusini, polisi yaonya upinzani kuhusu mapinduzi ya serikali. Chama cha upinzani cha Economic Freedom Fighter EFF kinatarajia kufanya maandamano nchi nzima Machi 20 mwaka 2023 ili kupinga ukosefu wa umeme nchini humo, huku kikimtaka Rais Cyril Ramaphosa ajiuzulu. Kufariki kwa mafuriko yaliyosababishwa na kimbunga Freddy wafikia 400. Idadi hiyo inajumuisha vifo vinavyotokea tangu kimbunga hicho kilichoingia barani Afrika Februari mwaka 2023, ambapo watu 326 ni kutoka Malawi, 53 kutoka Msumbiji na wengine 27 kutoka Madagascar. Wizara ya Maliasili, Mabadiliko na Hali ya Hewa inasema licha ya dhoruba kutoweka, bado mvua kubwa zinatarajiwa kuendelea katika baadhi ya maeneo na utabiri unaonyesha huenda zikasababisha mafuriko zaidi katika maeneo ya ziwa. Rais Lazarus Chakwera ametembelea hospitali ya Queen Elizabeth kutaka na kukutana na wahanga wa mafuriko. Kwa takwimu za Machi 17 mwaka 2023, kimbunga Freddy kimejeruhi zaidi ya watu 700 nchini Malawi. Ni waliofariki katika mafuriko yaliyosababishwa na kimbunga Freddy wapita 400. Idadi hiyo inajumuisha vifo vilivyotokea tangu kimbunga hicho kilichoingia barani Afrika Februari mwaka 2023, ambapo watu 326 ni kutoka Malawi, 53 kutoka Msumbiji na wengine 27 kutoka Madagascar. Na katika michezo na burudani, Crystal Palace yamfukuza kocha wake Vieira. Klabu ya soka Crystal Palace imemfukuza kazi Patrick Vieira baada ya kuhudumu kwa miezi 20 kufuatia kipigo cha bao moja kutoka kwa Brighton. Mwenyekiti wa klabu hiyo Steve Parish amesema matokeo ya miezi miwili ya hivi karibuni yamemweka katika nafasi mbaya ya ligi kuu ya England EPL. Hivyo mabadiliko ni muhimu ili kuwapa nafasi nzuri zaidi na kubaki na hadhi ya ligi kuu. Ni taarifa kutoka huko nchini Uingereza. Hatimaye Patrick Vieira afungashiwa vilago katika klabu ya Crystal Palace. Klabu ya Crystal Palace imemfuta kazi Patrick Vieira baada ya kuhudumu kwa miezi 20 kufuatia kipigo cha bao 1-0 kutoka kwa Brighton.